Nairobi.
Idara ya upelelezi wa jinai sasa itaongoza uchunguzi wa kifo cha mwakilishi wadi wa Kariobangi Kaskazini Joel Munuve kinachokumbwa na utata. Akizungumza kwa niaba ya familia yake katika hifadhi ya Lee Funeral Home hapa jijini Nairobi, wakili Danstan Omari amesema upasuaji wa maiti yake umeahirishwa hadi Ijumaa Aprili 25 baada ya makubaliano ya pamoja kati ya familia, kaunti na wachunguzi. Anavyoarifu mwanahabari Vera Mora, polisi pia wanachunguza kifo cha mwanafunzi wa somo la udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi ambaye maiti yake ilipatikana kwenye kidimbwi chuoni humo.
Katika hifadhi ya Lee Funeral Home, familia na marafiki walikusanyika kushauriana kuhusu upasuaji wa maiti ya mpendwa wao kubaini kilichosababisha kifo chake. Joel Munuve, mwakilishi wa wadi ya Kariobangi Kaskazini, ambao uliahirishwa hadi Ijumaa tarehe 25. Familia inasema kuwa kifo chake ni swala la umma, ikieleza sababu za kuahirishwa kwa upasuaji huo wa maiti yake.
The family and the police and the county assembly are intertwined in terms of the body here. This is a public figure. He is a state officer, so the county assembly and the county executive own him.
And people of Kariobangi North, tuko pamoja kwa mambo haya ya majonzi.
We only want to know the cause of Honorable Munuve's death. Was it a natural death or was it an assassination?
Wakati huo huo, polisi pia wanachunguza kifo cha mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa somo la udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi ambaye anadaiwa kuzama kwenye dimbwi la kuogelea la chuo hicho Jumanne asubuhi. Siku chache kabla ya kifo chake, marehemu Dennis Kamunya alichapisha mfululizo wa jumbe zilizoonekana za mtu aliyekuwa na nia ya kujitoa uhai kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii.
A search was done by the university in the pool, and they found him in the pool, deep inside. He had taken his laptop and some weight materials, some materials in the bag, some heavy materials, so that he could sink down. Yeah.
Viongozi na wanafunzi wa chuo hicho sasa wanahimiza wanafunzi wenzao kuwa na ujasiri wa mazungumzo ya wazi kuhusu yanayowasibu kwa ajili ya afya yao ya kiakili. Vera Mora, KTN.